Ladies and gentlemen, I'm MC Lamoh Kiongozi. I'm here for a concert, a very big one, Harmony Praise Concert, and this is Mbarikiwa Media. Mziki wa Kisii hujainuka vile, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu imeweza kuinuka because ya umoja, ile familia ambayo tuko nao kama Wakisii huwa inatusaidia sana. Tukiona kwaya imeanza huwa tunaifika karibu, tunainurture vizuri, na ile ambayo inaendelea tunaizidi kuiombea na kuinurture. I think ni maombi na vile vile kutia bidii katika mziki na kuomba Mungu ili akaweze kutusaidia. Subscribe kwa YouTube nini account zao, sikiliza mziki wao, share, wape comments nzuri nzuri. Ukisikiza wamepanga event ambayo inawasupport kimaisha na kimziki vile vile, njoo kwa event hizo wape support, na nyinyi kama media fika pale wape support nzuri ili wakaweze kuendelea. Maombi is a talented guy. Is a country boy, anaimba vizuri sana. Tulimnotice tukiwa na MC Jemo na tukaona ni jamaa ambaye anaimba vizuri sana, tukaanza kumleta events. You know, Maombi anatoka sehemu za Kuria. Tukisha notice kwamba anatoka sehemu za Kuria, tulianza kumuita events Kisii. Hata kama wenye event hawajamwalika, lakini huwa tunamwalika sisi kama ma MC pahali popote tunaenda kuchapa event, na hiyo ikamuinua sana, akaweza kujulikana sana. So he's a talented guy. Tunamtakia mema sana. The Kisii people, I can say Mungu amewabariki sana na talent ya uimbaji. We have so many country boys. Ni venye hawajatokelezea muwaone, lakini tunawaombea kwa muda usiokuwa mrefu sana, sababu Mungu ako na sababu zake na ako na plani ya kila mmoja atakuja kutokelezea. I think it's because we have wale vigogo kama Farikei Riziki na yeye akatokelezea. Kuna mwingine anaitwa Dan Hassan, ikawapa motisha venye wanaimba na venye wanafanikiwa kimaisha, sababu mziki wa country boy, wa country niseme, huwa inaleta bahati nyingi sana kuliko hata kwaya. Ni kama solo artist, lakini kuna venye watu wanapenda mziki wa aina kama ule. Tukiangalia Maombi saa hizi kwa muda mdogo sana ameweza kufaidika na amesonga kwa haraka sana. I think hiyo ndio inawapa motisha sana waimbaji wa Kisii kujituma kwa sekta hiyo ya country music. I'm so sorry for that. I think hatukuwekana vizuri. Unajua Nairobi inakuanga na events zao, Kisii inakuanga na events zao, Nakuru wanakuwa na events zao, lakini imefikia penye sisi wote ni familia. We will have now to coordinate as MCs, as choir directors ili tusigonganishe mafans wale ambao wanafaidika kutoka kwa mziki huu. Tupange events zenye zinaweza tusaidia ili tusikuwe na events mbili same place Kisii. Unajua kuwa na event mbili Nairobi alafu Kisii haina shida sana, lakini kuwa na event mbili Nairobi hiyo ina affect sehemu moja, na kuwa na event mbili Kisii ama tatu huwa ina affect wenye event kupanga sana, because kupanga event huwa inachukua muda sana na inachukua resources. So huu mwaka kama Kisii tumewekana chini, mimi MC pamoja na MC Jemo. We have another upcoming MC, MC Maticha. We are around three MCs. Tumewekana sawa sawa, tumeambiana tutapanga events zetu zenye tunapewa na kuadvise kwaya zetu na solo artist wetu kuweka events kwa tarehe ambazo zinafaa ili tuweze kuwapa haki wale mafans ambao wanapenda mziki.